Naam, kama nilivyokuahidi kwamba semaji asubuhi hii ana ratiba mpya kabisa, lakini nitamuoji mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kiliendelea siku ya jana katika programu nzima ya ufunguzi wa tawi kubwa kabisa kuwahi kutokea, ambapo kijiji kizima kilisaini kuwa Simba Sports Club. Ilikuwa ni ajabu sana, bila shaka hata yeye alikuwa shocked kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alama Media ilikuwa pale kuhakikisha haupungukiwi na kitu chochote, na kila kilichotokea kiliwasilishwa mubashara kupitia Alama Media. Mimi ni Prince Tandonde, kama nilivyokuahidi, asubuhi hii tunaanza kuzungumza na semaji hapa Ahmed Ally ambaye amenona kweli kweli kutokana na namna ambavyo mapokezi ya Tunduma yameendelea kumfanya aendelee kujisikia vizuri. Habari za asubuhi semaji?
Salama kabisa bana, habari za kwako?
Mimi ninamshukuru Mungu, sijui za maamko.
Na niko salama, namshukuru Mungu pia.
Ndiyo, siku ya jana kulikuwa na programu ya ufunguzi wa tawi kubwa kabisa, na nimeona mapokezi yale takriban kijiji kizima, machifu, watu wote walikuweko pale kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika zoezi zima la ufunguzi. Wewe binafsi kama semaji ulijisikiaje?
Ya, nimejisikia faraja kwenda sehemu kufungua tawi alafu unakuta mwitikio mkubwa. Mwitikio mkubwa tulianza kuona kwenye kijiji cha Halungu. Tumekuta mashabiki wengi wa Simba pamoja na kwamba tawi lao lilikuwa limeshazinduliwa, lakini jana wakasimama barabarani kutusubiri na kutupa zawadi na kufurahia kwa pamoja kuwa Simba. Na baada ya hapo tukaelekea kijiji cha Ikonya kwenye tawi la Ikonya. Huko nako tukakuta watu ni wengi kweli kweli wakiwa wamejipanga, machifu, wazee wa kimila na wanasimba wengi kweli kweli katika eneo lile walijikusanya, na tukafanya tukio kubwa ambalo kusema kweli limeteka na kuamsha hisia za watu kutoka sehemu mbalimbali. Niseme tu ya kwamba zoezi la jana la uzinduzi wa matawi ama uzinduzi wa tawi la Ikonya limekuwa ni tukio la mfano sana na ni tukio bora kweli kweli.
Naam, kutoka hapa kufika Ikonya ni takriban kilomita 65 hivi kwa mwendo wa gari, lakini ulionekana kuwa bado una nguvu na una hamu ya kuendelea vijiji vingine licha ya kwamba ilikuwa ni lazima ufikie Ikonya tu. Hali kama hii imekutokea mara zote unapotembelea kuzindua matawi ama ni hali mpya ambayo umekuja nayo katika msimu huu?
Labda nyinyi kwa kuwa unaona natoka Dar unaweza kufikiri labda laini laini. Of course ni mbali Ikonya, tena kama sikosei umepunguza na kilomita kutoka hapa Tunduma azipungui 70 na 75.
Ni 75. Kumrazi watazamaji.
Ni mbali, lakini ili mradi kuna wanasimba katika eneo husika, sisi hatuchoki kwenda kufika huko, na wao wanastahili kuwaona viongozi wao, na wao wanastahili kuiona Simba yao, na wao wanastahili kusherehekea Simba yao. Kwa hiyo kuchoka si kuchoka, pamoja na umbali, barabara ya vumbi, lakini tumeweza kufika, na kama sio muda, maana yake ni kwamba kungekuwa na eneo jingine tungeenda tena kutembelea kwa ajili ya kufungua matawi. Kimsingi ni kwamba nguvu nazo za kutosha.
Ni kijana.
Ni kijana, kwa hiyo na uwezo wa kuzunguka na uwezo wa kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kunadi mema na kusambaza neno la Simba Sports Club.
Umahiri aliyouonesha siku ya jana, hata mimi nilipatwa na taharuki kubwa, kwa sababu ni mbali kweli kweli na ni rough road, lakini alikuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Lakini kwa kuwa alijiita mashine, hii ilileta tafsiri rahisi ya kujua ni kwa nini sasa amekuwa na nguvu namna hii. Kama watu wengine wataiga mfano huu wasemaji huyu, basi huenda tasnia ya soka nchini ikakua kwa kasi zaidi kwa kujenga mioyo ya upendo wa dhati kwenye timu zenu. Basi nijue sasa ratiba yake ya leo, kwa sababu leo pia ni siku nyingine ambayo tutakuwa naye hapa Tunduma. Labda tujue ziara yake inaelekea wapi na itachukua muda gani pengine, lakini pia tujue ataondoka lini hapa. Watu wengi wametamani kumuona na kupiga naye picha, maana hii ni ndondokela kweli kweli. Naam.
Leo tunaanzia tawi la Hanseketwa, tunakwenda kuzindua hapo. Jana tulipita tukawapa salamu za juu juu. Leo tunaanzia kituo chetu hapo kwenda kuzindua tawi hilo. Tayari wameshafanya maandalizi ya kutosha, na tukimaliza Hanseketwa tunakwenda Usangu na kwenye Isangu na kwenyewe tunakwenda kuzindua tawi huko.
Baada hapo ziara yangu ya siku mbili ya kutembelea na kuzindua matawi ya wanasimba hapa Songwe itakuwa imefikia tamati. Lakini nafahamu yako matawi mengi yapo kwenye mchakato, na naamini ujio wangu huu utaongeza chachu kwa matawi mengine hapa Songwe. Kama walikuwa wana sita sita, kama walikuwa wanasuasua, basi waongeze juhudi ya kukamilisha taratibu za matawi yao, na ikishakamilika takuja hapa tena kwa ajili ya kuzindua. Mchakato wa kuzindua matawi katika mkoa husika ni mchakato soisha, ni mchakato endelevu. Leo nazindua hili, kesho nazindua lile. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba baada ya kuzindua matawi haya matatu ya Ikonya, Isangu pamoja na Hanseketwa, itaongeza chachu kubwa kwa matawi mengine ambayo yanasuasua, na wenyewe kuongeza bidii, twende tukazindue matawi hayo. Na watu wasiwe na hofu. Mkishakamilisha taratibu za tawi lenu, ninyi nialikeni tu kupitia mwenyekiti wa Simba mkoa wa Songwe pamoja na viongozi wake wote. Mimi nitakuja kushiriki kwenye uzinduzi wa matawi hayo. Lengo letu ni kuona Simba inakuwa hai mikoani.
Naam, Simba inakuwa hai mikoani. Anamaliza Ahmed Ally kwa kutoa ufafanuzi wa ratiba yake ya siku ya leo, ambapo anaanza safari yake kutoka hapa alipofikia na kuelekea pembezoni mwa mji kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa viwango vya flyover. Yeye amesisitiza sana kwamba matawi haya yana utaratibu wake, lakini pia punde utakapokamilisha taratibu zote za kumiliki tawi, basi anaweza kujulishwa na yeye akatia neno katika hilo. Kama unavyoona amejishusha kabisa na kuweza kufika na kutembelea kwenye matawi ambayo usingeweza kufikiri katika hali ya kawaida. Huu ni mfano wa kuigwa. Sisi hatuna mengi kutoka hapa, labda kama ana neno tu la kumalizia.
Tukutane Hanseketwa na Isangu. Mengi kuhusiana na maendeleo ya timu yetu watakwenda kuyasikia huko.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Alama Media. Mimi ni Prince Nandona nikuage kutoka hapa. Kwa heri, lakini usiache kusubscribe, lakini pia kuturn on notification zote ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu. Kwa heri.
Asante. Ahmed. Jamani Simba. Jamani hapa tufanye zoezi la haraka haraka la kupiga picha kwa viongozi pamoja na msemaji. Sawa? Jamani.